Leo ni usiku wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba Sports Club nchini Morocco inatuleta hapa, tunakutana na mchezaji wa zamani Amri Kiemba ambaye ashawahi kucheza kwa bahati nzuri vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga, na leo ni Simba Sports Club akipeperusha bendera dhidi ya Wydad Casablanca nchini Morocco. Tunaye Amri Kiemba, anaotazama vipi mchezo wa leo? Amri, mambo vipi?
Na alhamdulillah,
Mungu anajalia.
mtaji upo.
Sawa sawa. Mechi ya leo Simba anamtaji wa goli 1-0. Utakuwa mchezo wa aina gani baada ya kushuhudia ule kwa Mkapa na leo nchini Morocco?
Kwa Simba kwenye msimu huu toka mwalimu amekuja kuna mabadiliko makubwa hususan kwenye namna ya kubadilika kutokana na mchezo unavyotaka. Kwa maana yale mabadiliko ya tulikuwa na mpira hatuna, hatukuwa nao, sasa hivi tunao. Timu imeimarika zaidi. Hususan watu wengi wamekuwa wakikimbia zaidi bila mpira kuliko ilivyokuwa kipindi cha kabla ya mwalimu. Kwa kwenye hilo nadhani ndio linaweza likaongeza yale matumaini ya kwamba Simba mbali na inavyojulikana kitamaduni, lakini pia kihistoria timu za kaskazini zimekuwa na namna yao ya kucheza hususan mechi za nyumbani. Washabiki wamekuwa wakiongeza kitu kingine cha ziada, tofauti na sisi tunaingiza watazamaji, wao wanaingiza watu wa kwenda kusapoti timu yao kuhakikisha wanajihisi wako nyumbani. Hivyo vimekuwa ni vipaumbele vyao, lakini kwa mechi ya leo nadhani Simba pia kuna mabadiliko makubwa kutoka miaka labda, nakumbuka mimi mara ya mwisho tulicheza na Wydad ilikuwa 2011 na tulipoteza mchezo ulichezwa neutral, ulichezwa Misri. Tulipoteza goli 3 na goli 3 hizo zilikuja kupatikana dakika 5 za mwisho, kwa maana kuanzia dakika 85 mpaka ya 90 na zile 3-4 za nyongeza, na zililetwa na kushuka kwa kiwango cha umakini. Lakini kama mpango unakuwa mzuri, hata leo Simba wakiwa na mpango wao mzuri ambao utakuwa unawezesha kuwa na namba kubwa zaidi nyuma ya mpira na kushambulia kwa kujibu, inawezekana ikawa ni sehemu ya kuongeza ugumu, kwa sababu mbali na Simba kuongoza goli moja, bado kuna pressure ya mwenyeji ambao huwa haiepukiki. Kuona dakika 15 za kwanza nini kinaweza kikafanyika kurudisha ile nani ya mashabiki, kwa maana kuleta imani kwa mashabiki kuamini kwamba mchezo unafanya vizuri. Kama Simba wanafanikiwa kwenye dakika 15 mpaka 20 kutokuwaruhusu wenyeji kuingia kwenye mchezo na kuwafanya mashabiki waendelee kuwa nyuma yao, inaweza ikasaidia, kwa sababu ni sehemu ambayo psychology ya wachezaji inaanza kubadilika kutokana na situation ya mchezo. Kwa hiyo wakishaanza kubadilika psychology, nadhani italeta utofauti na kuwagawa baadhi ya wachezaji wakihisi wanaweza wakaibuka mashujaa kwa kuleta kitu cha tofauti na kuondoka kwenye mpango wa timu, kitu ambacho kinaweza kuwa faida kwa Simba.
Ukiwasikiliza wadau wengi wa soka ni kama wanaona Wydad leo hii anaenda kushinda goli zaidi ya 2, na wewe una uzoefu na Simba hii umeitazama vizuri sana. Simba hii ina uwezo wa kufungwa hizo idadi za magoli au Simba na kwenda kuishangaza dunia hii leo?
Ndio maana unajua kwenye mizania Simba hawawezi kuwa mizania moja na Wydad. Kwa maana kwenye karatasi ukija ukiangalia klabu, uwekezaji, lakini pia mafanikio kwenye michuano ya Afrika, kama ni ngumi, na maana Simba wasingekuwa kwenye ring moja na Wydad. Lakini kwa sababu ni mpira wa miguu, Simba wanapata nafasi ya kushindana na Wydad, na ndio maana inawezekana Simba inakwenda kufanya maajabu. Lakini huwezi kukuta sehemu ikisemekana Wydad inaenda kufanya maajabu leo kwa kama itamfunga Simba. Kwa hiyo lakini hakuna kisichowezekana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Japo kwenye karatasi huoni ni sehemu gani Simba wanaweza wakafanya hayo maajabu, lakini ndani ya kiwanja mpango mzuri wa mwalimu, namna ambavyo wachezaji watatafsiri mpango kwenye kiwanja, inawezekana kabisa kwa Simba kuweza kufanya kile ambacho kimesubiriwa kwa muda mrefu.
Amri Kiemba, michezo kama hii unapoenda kucheza katika nchi za Kiarabu, hasa pale unapokuwa unataka matokeo ya kuwavusha na wewe umecheza, unakuwa ni mchezo wa aina gani na unakukumbusha nini Kiemba?
Kwa Waarabu wamefanya kama tamaduni wanapokuwa nyumbani, hususan mchezo ambao ni Wa kutafuta kuwavusha, wamekuwa wakishinikiza kwa timu pinzani kufanya makosa, na wao dakika zao 15 za mwanzo ndizo ambazo huwa wanaonesha ni kiasi gani wanauhitaji mchezo kwa siku hiyo. Lakini pia utanakumbuka nyakati hata wao walikuwa hawana habari ya ile kuwahi goli, wao wanataka kuanza mpira tu, wakinani tu bana, sisi tutaanza mpira ili wakati wanaanza. Kwa miaka ile ilikuwa mkiwa hamko makini wanaweza wakaanza na nyie mkarudi mkaanza, yani kwa shambulizi lile lile, kwa maana ambavyo wao wamekuwa wamejipanga. Na wanapokuwa nyumbani mara nyingi huwa hawapendi sana kupiga pasi fupi fupi, wanacheza kwa mpango, na kuna wachezaji pia ambao miaka nyuma walikuwa wana timu ya kucheza nyumbani na ya kwenda kucheza ugenini. Lakini pia maendeleo sasa hivi kwa baadhi ya timu kama huku kwetu kwenye mabenchi ya ufundi kuna baadhi ya vitu vimeongezeka, vinapunguza sasa ile dakika moja mpira umeanza na sisi kwenda kufungwa. Sioni, lakini bado kwa Waarabu mechi ya nyumbani ni mechi ambazo miaka nyuma ilikuwa kama mchezaji yuko kwenye benchi, mwalimu akitaka kuangalia kwenye benchi lake nani yupo aingie, basi wachezaji wote walikuwa wanalala nyuma na mwalimu hawezi kuona nani. Mwalimu akirudi nyuma wote wanalalia mbele, kwa sababu namna ambavyo wenzio wanateseka kwenye kiwanja. Lakini nadhani kwa sasa hivi tuna hatua tumepiga. Hata ukiangalia mechi ya Simba na Raja, japo Simba alifungwa, lakini unaona ni kwa kiasi gani timu inaweza kushindana ndani ya kiwanja. Kinachotofautisha ni yale madaraja ya wachezaji, ndio ambayo hata mchezo wa leo inaweza kuleta utofauti.
Kuna siri gani ya timu kama hizi wakina Raja Casablanca, WYDAD Casablanca na mashabiki wao ambao wamezoea kuwasha mafataki, na nyinyi mnapokuwa katika pitch wakati game inaendelea, wao wanashangilia kwa mtindo wa kuwasha mafataki pale, huwa inakuwa hali gani hasa nyinyi wakati mnacheza Kiemba?
Ni bahati nzuri au mbaya ni kwamba wale wako jukwaani wanaendelea na pilika zao, na kinachoondoa tu ni kwa wakati mwingine mnaweza kuwa ndani ya kiwanja hata hamsikilizani vizuri, kwa sababu nakumbuka kuna mwaka tulienda kucheza na Yanga, ilienda kucheza na Esperance, ilibidi mwamuzi aende kubadilisha filimbi aliyokuwa anatumia, kwa sababu hata ndani ya kiwanja ilikuwa haisikiki kwa namna ambavyo watu jukwaani wanavoshangilia. Kwa hiyo kwa wachezaji pia inapunguza uwezo wenu wa kuwasiliana. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza kuwa yuko kwenye pressure, unamwambia anahisi kama unampigia makelele au unamlaumu. Kwa hiyo mkajikuta nyinyi wenyewe mnaanza mawasiliano yanakuwa sio, lakini pia kwenye bench ni ngumu kuwasiliana na watu ndani ya kiwanja. Na wachezaji sasa ikitokea limefanyika tukio ambalo ni la kusisimua kwa wapinzani, ndio kabisa linaongeza pressure kwa timu yenu. Mfano labda mtu kakuchukua hivi, zile kelele ambazo zinapigwa zinakuongezea na wewe hofu na kuweza kukufanya usiweze kuwa kwenye ule ubora wako. Lakini mwisho wa siku hawaingii kiwanjani, wanabaki kule kule juu, na hapa uwanjani mnabaki 11 11, japo wale nao wanaongeza ni kama vile hata kwa timu yao inaongeza uwajibikaji, kwa maana hata sehemu ambayo mtu alitaka kukimbia labda angekata tamaa, anakimbia zaidi na kuweza kufanya matukio.
Nabaki kule kule juu.
Kwa hiyo washabiki ni sehemu ya kuongeza ile hali ya wachezaji, lakini pia kuhisi kwamba hawa watu wanatoka, wakitoka wananiongeleaje. Kwa hiyo kuna kitu huwa kinaongezeka.
Sawa, tunawaambia nini mashabiki na Watanzania wote mchezo leo Simba wanakwenda nusu finali?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu hakuna sentensi kama hizo kwamba moja kwa moja Simba anaenda nusu finali, hapana. Isipokuwa ni kama Watanzania ni kujiandaa na hali yoyote ambayo itajitokeza, kwa sababu ile ni mchezo, watu wanaenda kushindana. Inawezekana Simba ikapita tukawapoteza watu kwa mishtuko, na inawezekana Simba ikatolewa pia tukawapoteza watu kwa mishtuko. Kwa hiyo tujitahidi kuwa kwenye hali ambayo unaweza ukapokea matokeo yoyote.
Sawa sawa.
Yeah.